Sikia nami leo nina haja na wewe Baba, unijibu na kuabudu Baba yangu, ee Mungu wangu, na kuabudu Yesu wastahili. Mwambie Bwana unastahili. Nakuabudu wewe, uliniumba nikuabudu. Wastahili Baba, unastahili Baba, nakuabudu, ninakuabudu. Ninakuabudu wewe, wewe, ninakuabudu wewe. Wastahili tena na tena, tena na tena, nakuabudu tena na tena, tena na tena, nakuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu wewe. Yesu wastahili. Yesu, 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 nakuabudu Bwana, nakuabudu wewe, ninakuabudu wewe, ninakuabudu, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba yangu wewe. Paza sauti yako mwambie Baba ninakuabudu. Wewe, wewe, ninakuabudu wewe, wewe. Wastahili tena na tena, tena na tena, nakuabudu tena na tena, tena na tena, nakuabudu. Ee Mungu wangu, nakuabudu wewe. Yesu wastahili. Yesu, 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 nakuabudu Bwana, nakuabudu wewe, ninakuabudu wewe, ninakuabudu, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kuna waimbaji wameimba hapo wimbo umenibariki sana. Naomba aje huyo mtu mmoja huyo aliyeimba, wa kwanza walioanza kuimba, tofauti na watumishi. Umenibariki sana sana sana. Unaweza kurudia kuimba? Eh? Aha, naomba uimbe kama dakika 5 hivi. Eh? Eh. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Na utaka hivyo hivyo.
Tumefurahi mno, tumefurahi mno, tumefurahi mno, Yesu umetufurahisha. Tumefurahi mno, tumefurahi mno, Tumefurahi mno, Yesu umetufurahisha. Kumbe furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu sisi. Kumbe furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu sisi. Tumefurahi mno, tumefurahi mno, tumefurahi mno, Yesu.
Lakini leo kidogo ni kijana. Ona? Shetani huwa anawakunja kunja uso. Yaani unaweza ukatokea siku moja unamuona mke wako ni mzee. Nashangaa nasema, kwa nini nilikuwa sijui kuchagua? Ulijua kuchagua wakati ule, lakini shetani ametengeneza kitu kibaya kwako. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Yesu anatufurahisha, anatutengeneza. Anatengeneza watoto wako, natengeneza familia yako, tengeneza kila kitu. Ni wapi twende? Sema amen. Wapi twende? Tuelekee wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Hapa kwa Yesu nimefika hapa Manyoni kwa ajili ya nani? Bila Yesu nisingelifika wapi? Hapa Manyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa sababu Yesu ni mtenda miujiza. Sema amen. Anatenda nini? Miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuna nguvu za kufanya, lakini Yesu ana nguvu nyingi. Anafanya kila kitu. Ndio maana jana ulikuwa unaona watu, ndoa nyingi zimefungwa kwenye miti, zimefungwa kwenye mapango, zimefungwa. Unaona ndoa inavyochomoka. Ungelikuwa unaona kama mimi, ungelikuwa unashangaa. Yaani mtu unaye nyumbani, lakini ukiangalia vituko anavyovifanya, unaweza kusema ni yeye kweli au sio yeye. Lakini Yesu akimtengeneza ni mtu mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Sikiliza, mimi mke wa mjomba wangu amewahi kupata shida, shida kubwa sana, mpaka mjomba wangu alichanganyikiwa, kwa sababu yeye mwanamke alikuwa anampenda kwanza. Kitu cha pili, anashangaa yule mwanamke analala nje ovyo. Akajitahidi sana, tafuta wazee, tukashauri, tukarudisha huku, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda huku, rudisha huku, nenda huku, ikashindikana. Yule mama kawa ni mtu wa kulala ovyo tu, anakuja saa 8 za usiku, saa ngapi? Siku moja nikamwambia mjomba, huyu sio yeye, tunahangaika na kitu kingine. Kinachotakiwa huyu mlete kanisani. Akamleta kanisani. Alipomleta kanisani, siku anamleta kanisani, siku hiyo kesho yake ananipigia simu, ananiambia, ulivyosema mwipa wangu ulisema kweli, alikuwa sio yeye. Yaani ni mke wangu mzuri, sijawahi kuona, amependeza. Mpaka ananiuliza, hivi mimi nilikuwa nimekuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Hivi mimi nilikuwa nimekuwaje? Ni nini kilichotokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilizungumza jana, unaweza ukawa unamuona mtu yuko kwako na unaye, kumbe alishahama, haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mtoto unamuona yupo, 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 yani huwa hawa watu wana kitu kimoja, wana testi. Unaweza ukawa unamtuma mtoto na nifuatie kitu fulani, alafu kashangaa anaenda kwenye meza, anafika anazunguka meza, anaizunguka, anakuambia baba, sijapata. Lakini utakapoenda sasa unaona kiko hapa, sasa mbona kiko hapa na uliposimama ndo kilipo? Kumbe kuna sehemu amekamatwa. Mtu mmoja mpe Bwana makofi. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kusema kwamba Manyoni kuna shida.
Lakini shida ile Mungu anaimaliza. Sema amen. Manyoni kuna shida, kuna shida, lakini Mungu anaimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitakachosalia. Ni kwamba wakati nitakapotoka hapa, mafuta ambayo yatakayebaki hapa, iko neema itatokea, utashangaa. Vijana na mabinti watawaka moto, hujawahi kuona. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Si unanielewa hapo? Yaani vijana na mabinti watawaka moto, hujawahi kuona. Na huo moto hakuna mtu atakayeuzimisha. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Na hakuna atakayeuzuia. Lazima wachawi wanyoshe mikono, wasalende. Kila siku waje kuokoka hapa. Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi ninapenda tu kutoa shukrani. Shukrani zangu za dhati kabisa. Kanisa wanawasalimia. Wazee wa kanisa wanawasalimia pamoja na kanisa. Na mama pia anawasalimia. Na watoto wangu wa kimwili pia wanawasalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Napenda tu kufurahi kanisa hili, mna upendo mkubwa sana. Ninajishangaa hata mimi nimenenepa ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa napenda kufunga maombi, lakini taimu hii nimeona hawatu upendo huu nisifunge funge ovyo.
Na sisi baba tulifanya hivyo hivyo.
Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu awabariki sana, awape neema. Ninawaombea, lakini nitazungumza na pasta. Kuna wakati nitawaomba mumwachie pasta aje kwangu na mama angalau takribani wiki mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshazungumza naye, sasa ninaomba ridhaa kwenu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi hata mimi nilipotoka kule wameniachia. Sema baba nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitahitaji mama pia wawe kule takriban wiki mbili angalau na mimi niwafiche sehemu mwakumbuke kwa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia tena. Sema amen. Basi ninamshukuru Mungu, kuna watumishi wa Mungu pia niliambatana nao, mmoja toka Kiombo, mwingine toka wapi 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 Tula, na kameramani wetu, mwandishi wa habari wetu pia ninao hapa. Mimi nimeitwa kutembea na watu. Si hawa tu waliokuwa wanahitaji kuja, ni wengi, lakini kusudi la Mungu halikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kanisa moja la Dodoma pia lilikuwa nimepanga kuja tangu Ijumaa, lakini wakapata msiba kanisani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitafuta gari ya kukodi wakawa wameipata, lakini kesho yake kukatokea tatizo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninao watumishi hapa, ngoja nimuinue mmoja baada ya mwingine, atasema ametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanzia Pastor Chris hapa, naomba usimame. Nitasema mawili matatu tu kwa muda, maana muda umekwenda.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, mmechangamka. Kwa Yesu kuna raha sana. Haleluya, haleluya. Yesu ametutengeneza.
Amen.
Mimi nimetengenezwa. Kwenye kongamano hili nimetengenezwa. Kama masikio alikuwa amechomoza chomoza hivi yamepunguzwa. Nimesheviwa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Naitwa Pastor Chris. Huyu ni baba yangu. Nimetokea Kiombo. Na nadhani watu wengine mnanifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi cha nyuma nilikuja hapa kama mara moja kwa wengine wananifahamu. Haleluya. Nimekuja kula na kunywa.
Amen.
Nimekuja kujifunza. Nimejifunza mengi sana kwenu. Asanteni kwa kuwa mmekuwa watu wa baraka katika maisha yangu kwa ujumla. Kwa kweli nimeona upendo wenu. Nimekula, nimekunywa, nimefuliwa nguo, nimependeza kama hivi. Haleluya. Ni kwa sababu ya ushirikiano wenu na kakitambi kameongezeka. Unaona jamani? Haleluya. Ni kwa sababu ya upendo wenu. Mungu awabariki sana kanisa la mahali hapa. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama. Asanteni wazee wa kanisa, mashemasi na watu wote. Mungu azidi kuliinua kanisa na kulipa zaidi.
Barikiwe. Basi nitamwinua mtumishi toka Tula, pia naye atazungumza machache, maana muda umekimbia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono namna hii. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Juliet kutoka Tula, Tabora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli napenda kuwashukuru kanisa, Mungu awabariki kwa ukarimu wenu wote, pia baba mchungaji na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaye baba yangu wa kiroho nampenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ananilea kiroho na kimwili pia. Haleluya. Amekuwa msaada wangu sana sana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja habari ya
Yaani milima inapasuka. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Basi mwinjilisti Jairos naye asimama angalau.
Amina. Basi jina langu ni jepesi, nilisema naitwa Jairos Joseph Jacobo Nduta Kafuku. Ni mtoto wa kupili, ni wa pili wa Mzee Rami. Amina. Basi ninazo shukrani chache. Nilikuja nikiwa mrefu sana, lakini sasa hivi naona kama mwili umetitia kama alivyosema baba. Waka tuna taratibu ya maombi, lakini tulisema kwa safari hii hatufungi fungi sana. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Kwa kweli kuna machozi ya upendo yanatiririka kwa sababu inawezekana ikawa ndo leo tunaonana ya mwisho, lakini sio ya mwisho tunaenda kufa kwa hapa. Amina. Pia nitoe ujumbe kwa kanisa. Unajua Mungu anapokuwa anafanya kitu anafanya kweli kweli. Amina. Utakaposema kwamba nitaishia hapa na Mungu hawezi akaongezeka kwako, anafanya kitu kulingana na ufahamu wako ulipoishia. Amina. Ningependa tu muongeze viti. Amina. Ili kanisa liongezeke lijae. Amina. Basi niwashukuru, Mungu awabariki sana.
Niongezee hapo, si viti tu, hapo huo ukuta mnatakiwa muondoe, muongeze huko. Si viti tu, natakiwa muongeze huko. Kuna kazi inakwenda kutokea. Mimi mwenyewe huyo mtumishi. Naona huyo mtumishi. Huyo naye ni mama wa watoto wengi. Hawa Bwana amewapaka mafuta. Yaani wewe unawaangalia kawaida kama umewazoea zoea, lakini ndani mwao kuna kazi. Sema amen. Kwa hiyo kuna kazi inakwenda kutendeka hapa muda si mrefu.
Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kuna kazi na kwenda kutendeka hapa. Sasa anza kuwaza kuondoa huo ukuta na huko, alafu baadaye tutaezeka. Ili tutalitoa, tutaezeka, mambo yatakuwa mazuri. Mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Mkae mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sikiliza, ninataka nifundishe. Kabla sijafundisha, nataka nimshukuru Mungu kwanza. Leo nilihitaji nifundishe kidogo, alafu niwaombee sana ili Mungu awape neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Biblia inasema kuna watu walioibiwa. Ukisoma katika kitabu cha Isaya ya 42 mstari wa 22 inasema kuna watu wameibiwa. Kama kuna mtu amefika, kabla sijaomba asome hapo, alafu
Imeandikwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
wote wamenaswa katika mashimo,
Anasema wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza,
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye,
wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye,
wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Ni wangapi wamekuja na waume zao walikuwa hawaji kanisani? Mmoja huyo. Hebu njoo na baba hapa, angalau niwabariki leo. Sasa leo niwabariki. Leo nataka niwabariki. Barikiwe sana baba kuja. Mungu akubariki, akupe neema. Hapa kuna neema kubwa. Sio, unanielewa hapo? Naomba mshikane mikono. Mchungaji na mama, naomba mpite mbele. Nataka tuombe baraka juu yao na ndoa yao ikadumu, neema ikatokee. Wakitoka hapa waione neema makofi na vigelegele. Tunaona mambo yanaenda. Kuna kinachokwama? Basi nimeshaizoea. Kumbe na kesho nitaendelea nayo. Sema amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sikiliza, anasema kuna watu wameibiwa na wametekwa, wamekamatwa. Unaweza kuona kuna mtu anatembea kumbe ametekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Na kuna watu wanatengeneza mazingira ya kujiteka wenyewe. Sijui unanielewa hapo? Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Basi naomba unyoshe mkono mmoja nimshukuru Mungu. Baba, ninakutukuza, ninasema asante kwa neema yako. Siku ya leo kuna mtu umemkusudia kukutana naye. Bwana Yesu, ninakutukuza kwa kuwa yuko mtu unakutana naye leo na mnamfungua. Asante kwa utukufu wako na kwa kuwa kwa Mungu wa huruma. Jina lako lihimidiwe, uweza wako inuliwe Bwana. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwema na Mungu ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Sikiliza, nataka nizungumze juu ya mama, huyu mama aliyesema mtoto wake ana shida. Tatizo lake sana sana sio la hospitali.
Ni la Mungu, ni la kuombewa. Atakaposimama kwenye maombi, yule mtoto anapona kwa haraka sana. Japokuwa umeangalia huko, lakini uangalieni sana, urudisheni maneno yenu na moyo wenu upate kibali machoni pa nani? Pa Bwana. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sikiliza, anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Mara nyingi nilizungumza jana, wachawi wapo na shetani yupo, anatenda kazi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninaanza nilikuambia hivi, hapo nyuma tulikuwa mwanadamu alivunja agano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akajitenga, mbingu ikajitenga na ardhi ikajitenga, vikawa havina mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ndio maana mara nyingi sana ukifikiria mwanadamu utamuona ana vitu anavyoviwaza. Hawezi akawaza muujiza wa Mungu. Vitu vingi anavyoviwaza, anawaza mambo ya waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi mimi wanawaita waganga wa kinyesi, maana wanawapa watu vinyesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakukabidhi kinyesi alafu anakuambia nenda utapona, nenda utafanikiwa, nenda utakuwa tajiri. Unaenda umekamatilia kinyesi. Ambia kiki kinyesi nenda ukaweke kwenye biashara. Yaani anakuambia hii ilizi weka kwenye biashara yako, kumbe amewekamo kinyesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakaa hapo unasema Mungu ndiye ananilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nimefika maeneo niliko mimi, pastor napafahamu, nilikutana na watu wanaitwa Wazinza. Huyu mwanangu kidogo anafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilipokutana nao wakati niko nahubiri, wananiambia unaona hicho kichaka, huyo ndo Mungu wangu, siwezi nikamwacha Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kichaka ametengeneza kichaka, hata kama amejenga nyumba ya bati, lakini waende wakatambikie, wapeleke kondoo, mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Na ndio maana anasema shetani yupo na wachawi wapo, lakini kuna watu wamempa nguvu shetani. Kuna watu wamewapa nguvu wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo yeye ametengeneza uadui, hata yule mtu sio mchawi. Ushaona mtu anafanya biashara lakini anatengeneza uadui na watu. Mtu tu akifika kwake kwenye biashara yake akafika vibaya, ameshamuona ni mchawi. Anasema yule mchawi anataka kuroga biashara yangu. Manake anaondoa yule mtu akisikia anaondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na wateja 12 huku nyuma, wote wanaondoka. Aliyetengeneza uchawi ni yule, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sikiliza, mshike mkono jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani. Kila mtu aliyoko hapa ni wa thamani mbele za Mungu. Hakuna mtu asiye wa thamani. Lakini kinachotesa watu ni roho ambayo inatembea ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata huyo unayemuona sio wa thamani, kesho hiyo roho ikimtoka ni wa thamani. Mtu mmoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sio, unanielewa hapo? Nina bibi kanisani aliyekuwa mchawi, nilisema juzi, aliyekuwa mchawi aliyekuja na chupa akasema yuko humu, huyu naye namuombea yuko humu kwenye chupa. Nikaikamata ile chupa ikapasuka pa. Alafu yule mtu aliyekuwa amelala chini akanyanyuka akawa mzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bibi ni naye uchawi alishaacha, ni mtu mzuri na ndugu zake walikuwa hawampendi, leo wanampenda, anashangilia. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Sio, unanielewa hapo? Kwa hiyo kila mtu ana thamani mbele za Mungu. Hakuna mtu asiye na thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachopigana nacho ni adui. Sijui unanielewa hapo? Sema amen. Sema amen. Na ndio maana unaweza ukashangaa hapo ukajitengenezea shida, ukajitengenezea matatizo, ukakuta wewe ni mgonjwa, ukakuta wewe maisha yako ni magumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna shida. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 ile 14, soma hapo. 7:14, soma hapo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14 imeandikwa, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa
Anasema utabarikiwa katika mataifa yote, hakutakuwa na mme wala mke atakayekuwa tasa kati yenu.
kati yenu.
Maana yake wako, sikiliza, nataka nizungumze hili kidogo, kaa kidogo hapo, nizungumze hili kidogo. Sana sana huwa nataka nizungumze na wababa. Akiona mke hazai, anaanza kupiga kelele, wewe mwanamke huzai, mimi naweza nikaoa. Anayezaa ni mwanamke, anayezaa ni mwanaume.
Changamoto,
Bwana Yesu asifiwe sana. Anayezaa ni mwanamke, anayezaa ni mwanaume.
changamoto kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Yaani huwezi baada ya kusema mimi ngoja nikajichunguze, alafu wewe unainuka unamwinukia huyu mama, kamama ka watu kamekuja hapo, kenyewe ni chombo tu, lakini wewe unakainukia, unaanza sema wewe huzai, huzai bana. Yaani unazalia chooni tu, huzai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana wangu yuko Dar es Salaam. Ye kijana nilikuta amemtolea mke wake vyombo ndani. Anambia huyu mama hazai, nimemtembeza kwa watumishi wengi hazai. Sasa niondokee nioe. Sitaki nioe wake wawili, lakini nataka aondoke mimi nioe. Anambia hebu tulia. Kaambia tulia nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Kaambia tulia nikwambie. Mama ndiye hazai. Twende hospitali. Nikamwandaa daktari pale Amana, tukaenda hospitali. Tumefika hospitali, baba akapima. Mambo yaliyotokea, yeye ndiye hazai.
Ola. Toka shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye hazai. Sasa kwa nini wanatakiwa kufukuze wewe sasa? Yule mama akufukuze wewe. Maana wewe ulikuwa unamfukuza yeye. Huyo mama akufukuze. Maana wewe ndio huzai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Nikamtengeneza kwenye maombi. Na sasa tuingie kwenye maombi. Tukaingia kwenye maombi. Wana watoto wawili sasa. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo mara nyingi wanaume ndo wamekuwa wakisema wao wanazaa, wanawake hawazai. Mimi nakataa. Anayezaa sio mwanamke, anayezaa ni mwanaume. Manake mbegu usipoipanda haiwezi ikatoka ardhini. Sijui unanielewa hapo? Yaani mbegu kiipanda ndo inatoka, lakini ukiitupa mbegu haiwezi katoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu rudia tena hilo andiko.
Anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote,
Anasema utabarikiwa kuliko mataifa yote.
hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa
Hakutakuwa na mtu mme wala mke aliyetasa kati yenu,
kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya
uyajuayo ya Misri.
unayoyafahamu ya Misri,
Lakini ataweka juu ya wote wa kuchukia.
atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Niendelee.
Tulia hapo hapo. Ngoja niulize, nani anamchukia mwenzake hapa? Anayemchukia mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wanaenda kwa ishara kwamba anayemchukia mwenzake ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Maana yake ukimchukia mwenzako, magonjwa yanakuja kwako. Maana yake amepata njia. Sikiliza. Nikwenda kwa askofu mmoja, ni mama anaitwa Askofu Mama Mangu. Yule askofu wakati nimefika ilikuwa Jumapili kama leo. Nimekaa kidogo akasema, mtumishi, nasikia tumbo la kuhara. Nikamwambia mtumishi, huwezi ukahangaika. Anasema neno limesema atakayemchukia mwenzake ndiye atakayeugua. Tuangalie humu kanisani kuna watu wanayekuchukia. Akasema mimi sijui. Nikasema basi tunaomba. Nikamshika mkono nikasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama kuna mtu anamchukia humu aanze kuharisha yeye. Dakika mbili ni nyingi, akawa mzima yule mama. Akasema najisikia vizuri. Baada ya muda tukaona mama mmoja anapita, anaenda nje, anarudi, anaenda nje. Nikasema yule amekamatwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasimama nikasema, kama kuna mtu aliyekuwa anamchukia mtumishi wa Mungu asimame, na anaumwa sasa, naye anaharisha. Yule mama akajitokeza, ni mimi baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Unaona hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama aliwahi kusema, anasema hapa mimi nimejiegeshea tu ni kivuli, nitaondoka. Hayo maneno yalimgharimu. Ninamwombea pepo, anasema alisema amejiegeshea tu. Sasa na sisi tulikaa, kwa sababu mwanamume alikuwa anakuja ni asubuhi, anarudi kesho asubuhi, anakuja asubuhi, anarudi kesho asubuhi. Sasa akaanza mateso ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Mateso yakawa ni mateso, kumbe ni maneno aliyasema. Sasa wakati nina mapepo nikamuuliza, akasema ni kweli nilisema maneno haya wakati naolewa na huyu baba. Yaani ukishaolewa, umeolewa. Ndoa sio nyumba, kwamba hii ndoa sasa kwa kuwa imekreki hapa nitaibomoa, nitatengeneza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Waza kutengeneza maisha ukishaolewa, ukishaoa. Waza kutengeneza nini? Maisha. Usiwaze kuachana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuchukia kufanya nini? Kuachana. Tumoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Yaani unapowaza kuachana, maana yake unampa nafasi shetani kuleta shida ndani ya ndoa na mafanikio hayatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo kishaoa vinaambatana kwa pamoja. Sasa ukishawaza kutengana, maana yake Mungu hawezi akaleta baraka wakati umeshaweka utengano katikati yako na mwenzako. Tumoja mpe Bwana makofi na vigelegele. Sema amen. Ndio maana watu wengi maneno yao yamewagharimu, wamempa shetani nafasi. Mtu mmoja mpe Bwana makofi. Haya, simama kwa miguu yako miwili.
Haya, sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako, kila maneno niliyosema kwa kinywa changu nilisema kama mzaha, lakini maneno hayo ninayafuta leo, ninayafuta leo, nayafuta leo, nayafuta leo, nayafuta leo. Maneno hayo yamekuwa gharama, yamekuwa gharama kwangu, yamenigharimu, lakini leo ninayafuta, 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 ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Gharama kwangu yamenigharimu, lakini leo ninayafuta, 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 ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa moto wa Roho Mtakatifu maneno yote niliyoyazungumza, kila nilichojipatanisha nacho siku ya leo ninakifuta, ninakifuta.
Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kwa moto wa Roho Mtakatifu maneno yote niliyozungumza, kila nilichojipatanisha nacho siku ya leo ninakifuta, ninakifuta.
Siwe shanga yawe madawa ya kienyeji, siwe hewezi.
Hiyo shanga ya kienyeji,
Siku ya leo ninazichoma moto, nazichoma moto, nazichoma moto, nazichoma moto kwa jina la Yesu Kristo.
siku ya leo ninazichoma moto, nazichoma moto, nazichoma moto, nazichoma moto kwa jina la Yesu Kristo.
Tulia hivyo hivyo kwanza. Asante Bwana Yesu, asante Mungu unayetenda kazi. Kuna mtu pia ana HIV, amepimwa na amejikuta ana HIV. Kama hana hofu apite mbele, lakini kama una hofu, naomba utamwona mchungaji atakuleta kwangu. Kama una hofu, huna hofu, pita mbele, lakini kama unasikia hofu utamwona baadaye mchungaji, alafu mchungaji atakuleta kwangu. Nahitaji kesho hiyo hiyo uende ukapimwe kabla sijaondoka. Narudia tena, kuna mtu amepimwa ana HIV, amepimwa na HIV, na huyo mtu hajatokea tangu tuanze semina. Na kama hana hofu apite mbele tuombe pamoja, lakini kama unasikia hofu, mtafute mtumishi wa Mungu atakuleta kwangu na nitakuombea. Na kesho ninaomba uende ukapimwe. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia tena. Naomba siku ya Jumapili uje ushuhudie, maana nilivyosema kushangilia nimesikia uponyaji, mtu huyu anapona. Yaani amepona saa hii hii. Sema amen. Nyosha mikono yako tena. Sema, ee Bwana Yesu, kila wachawi na kila majini yaliyonitesa, yametesa familia yangu, na sadaka zilizotolewa kwa ajili yangu, kwa ajili yangu, watu wametoa sadaka, wamefunga mikataba kwa ajili yangu, na vifutilia mbali, na vifutilia mbali, na vifutilia mbali. Saa hii, saa hii ninateketeza. Moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, uharibu kila kitu, uvunje kila kitu, uangamize kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Moto huo, moto huo unateketeza kila kitu kwa jina la Yesu Kristo. Likarabasika, likarabasika. Tulia hivyo hivyo, iko neema inatembea. Roho Mtakatifu anagusa mmoja baada ya mwingine. Roho Mtakatifu anagusa mmoja baada ya mwingine. Iko nguvu kubwa, liko wingu la Roho Mtakatifu lile aliyokuwa anatembea nalo Musa, hilo ndo liko hapa. Muda si mchache utaona kitakachotokea. Likarabasika. Asante Bwana Yesu, Mungu unayetenda kazi. Asante Bwana majeshi, Mungu wako. Kuna mtu Huwa nasikia mkono wake wa kushoto unawasha mara tatu kwa siku. Naomba upite mbele, uchumi wako umekamatwa. Uchumi wako umekamatwa, hauwezi ukaendelea. Uchumi wako umeshikwa. Roho ya shumaulete hiyo imekamata uchumi. Nyosha huo mkono wako juu, kuna neema inatokea. Likarabasika, likarabasika, likarabasika. Naomba na huyu mama naye anayepitiliza siku zake, manake anaingia buridi mpaka siku zinapitiliza. Naomba upite mbele pia na wewe nikuombee. Oh, asante Bwana Yesu. Utashika tumbo lako hapo, kama unapitiliza kwenye siku, kamata tumbo lako, uko moto unapita. Hiyo sio hali ya kawaida ya kwako. Oh, likarabasika, likarabasika, likarabasika. Asante Bwana Yesu, Mungu unayetenda kazi. Asante kwa utukufu wako. Naruhusu wachungaji watapita wanakuombea, wapako mafuta Bwana, na waheshimu sana. Naomba mpita wachungaji, mpite mnawagusa watumishi wa Mungu hapa. Likarabasika, likarabasika. Asante Bwana Yesu, Mungu unayetenda kazi na kuonekana. Likarabasika. Asante Bwana mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mfalme mwenye nguvu. Ninakutukuza Bwana Yesu. Hiyo mikono tunaruhusu moto. Kwenye hiyo mikono tunaruhusu moto. Hiyo mikono tunaruhusu moto. Na kila aliyekamata hiyo mikono tunamnyang'anya hiyo mikono. Kila aliyekamata hiyo mikono tunamnyang'anya hiyo mikono. Likarabasika. Ameshika. Watumishi wa Mungu hawezi wakateseka wakati Yesu yupo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Likarabasika, likarabababasika, likarabasika, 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 likarabasika. Achilia moto saizi, achilia moto saizi,